Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial tutafanya examples kwenye concept hii ya multiplication of matrices. So see example 1, anasema if matrix A ndio hiyo hapo 3 by 3 matrix yenye elements 2 1 3 negative 1 0 1 3 4 2. Write down the value of AB part A when B is equal to, hiyo hapo ni 3 by 2 matrix yenye elements 2 0 1 1 0 2, na part B when B is equal to another 3 by 2 matrix yenye elements 1 2 negative 1 1 negative 1 negative 1 2 1. So let us do part A kwanza. So anataka tupate nini? Anataka tutafute A B. Kwa hiyo matrix A tumepewa ni hii hapa 2 1 3 negative 1 0 1 3 4 2. So you're going to times this with matrix B ambayo tumepewa ni hii 2 0 1 1 0 2. So hii matrix A ni 3 by 3 matrix, hii matrix B ni 3 by 2. Yani 3 rows, 2 columns. 3 rows, 3 columns. So umeona hizi eh? Hizi ili uweze kumultiply matrix mbili, hizi lazima ziwe the same. Hizi zikiwa not the same, basi hautaweza kumultiply. So jibu utakalopata itakuwa ni nini? 3 by 2 matrix. So you are going to get a 3 by 2 matrix. So let's multiply it now. So you're going to take first row, first column, si ndio? Itakuwaje? First row, first column. So first row of column of matrix A times the first column of matrix B. And then first row, second column, first row, second column, and then so hapa now itakuwa ni second row, first column, second row of matrix A, first column of matrix B, second row, second column, second row of matrix A, second column of matrix B, first row, first, I mean third row, sorry, third row, first column, third row of matrix A, first column of matrix B, and then third row, second column. Kwa hiyo third row of matrix A, second column of matrix B. Ndio hivyo. So matrix B tunacheza na columns tu, alafu matrix A tunacheza na rows. So you can see tutapata hii 3 by 2 matrix. Kwa hiyo matrix AB kumbe itakuwa ni sawa na, so first tunasema first row first column, maana ni 2 times 2, tunaona 2 times 2, 1 times 1, jumlisha 1 times 1, jumlisha 3 times 0. And then first row second column, maana itakuwa ni 2 times 0 jumlisha 1 times 1, so na 2 times 0, 1 times 1, alafu jumlisha 3 times 2. And then akaja akasema inakuwa ni second row first column, kwa hiyo negative 1 times 2 jumlisha 0 times ngapi hii hapa 1, alafu jumlisha 1 times ngapi huyo hapa 0. Alafu inakuja second row second column, maana ni negative 1 times 0 jumlisha 0 times 1 jumlisha 1 times 2. Alafu tunakuja third row first column, kwa hiyo ni 3 times 2 jumlisha 4 times 1 jumlisha 2 times 0. And then finally ni third row second column. Kwa hiyo itakuwa ni 3 times 0 jumlisha 4 times 1 jumlisha 2 times 2. So this is a matrix AB. Kwa hiyo matrix AB kumbe itakuwa sana nini? So hapa tuna 2 times 2 ni 4 jumlisha 1 times 1 ni 5 plus 0. Kwa hiyo ni 5. And then Hapa 2 times 0 ni 0, jumsha 1 ni 1. 1 jumsha 3 times 2 ni 6, 6, 6 jumsha 1 ni 7. Negative 1 times 2 negative 2 plus 0, negative 2 plus 0 negative 2. Negative 1 times 0 0, 0 times 1 is 0, 1 times 2 is 2. And then hapa tuna 3 times 2 ni 6 plus 4 ni 10 plus 0 ni 10. Hapa tuna 0 plus 4 ni 4 plus 4 ni 8. So hii ndo matrix AB. So this is how you find, you take matrix A times matrix B, ndo hivyo. Sasa hiyo ilikuwa ni part A, yeah? So part A tushafanya. Kwa hiyo matrix AB tumepata nini? Tumepata ni 5 7 negative 2 2 10 8. So hiyo ni AB. Sasa part A hiyo tumefanya. Part B maana ni hivyo hivyo, uchukue matrix A times matrix B. So kwa sababu njia ni ile ile, this is a homework. You can do this on your sheet of paper or anywhere you want to do it. Let's go to example 2. Example 2 ni hii sasa, nasema given A ni huyu 2 by 2 matrix na B ni hii hapa ni 2 by 4 matrix. Find AB. So tunafanyaje hapa? Tunachukua hii hapa hii 2 by 2 matrix, ndio zidisha by 2 by 4 matrix. So you can see hizi zinakuwa nini? The same. Kwa hiyo hizi zikiwa the same ndo matrix unaweza ukaizidisha, eh. Zikiwa they are not the same, utashindwa kumultiply. So what are we going to get? We are going to get a 2 by 4 matrix. So tutapata another 2 by 4 matrix, tafanana hii. So tufanye basi, tutafute hiyo basi AB hiyo. Matrix AB sasa, manake nichukue matrix A hii hapa 1 3 2 4 times matrix B ni huyu hapa 4 0 1 2, alafu kuna 2 1 3 4. So zidisha hizi mbili. So kama kawaida ni row column row column hivyo. Kwa hiyo si hapa nitapata 4 by, sitaelezea kama saa zile, nitafanya tu moja kwa moja. I hope you're gonna get it. Yaani hii matrix inayotangulia hii, unachukua row yake afu hapa column, row column, row column, row column. Sawa sawa, unakuwa umemaliza za juu. Unakuja hii ya chini sasa, row column, row column, row column, row column, unakuwa umemaliza za chini hivyo. So let's do like that one. Kwa hiyo row column. So hapa itakuwa 1 times 4 jumlisha 3 times 2. Ehe, row column. 1 times 0 jumlisha 3 times 1. Row column. 1 times 1 jumlisha 3 times 3. Finally row column. Kwa hiyo inakuwa ni 1 times 2 jumlisha 3 times 4. Maliza za juu hapo. Za chini sasa row column. Kwa hiyo inakuwa ni 2 times 4 jumlisha 4 times 2. And then row column inakuwa ni 2 times 0 jumlisha 4 times 1. Row column inakuwa ni 2 times 1 jumlisha 4 times 3. Row column inakuwa ni nini? Inakuwa ni 2 times 2 jumlisha 4 times 4. Yeah. Hivyo. So unaona the number of columns huku kwenye matrix A lazima iwe sana the number of rows huku ili hii iweze kutokea. Isije ikawa labda like 1 zidisha 4 jumlisha, unajua jumlisha labda 3 zidisha 2 afu jumlisha labda 2 zidisha, unakuta hamna kitu. Si unaona hii? Ili hii isitokee sasa ndo lazima tusemaje, hii si 2 by 2, na hii nini hii? Hii ni 2 by 4, ndo lazima hizi zifanyaje? Zifanane hizi, lazima ziwe the same. The Same, ili kuavoid kitu kama hichi. So matrix AB kumbe finally itakuwa sana nini? 1 times 4 4, 3 times 2 6, 4 plus 6 10. 1 times 0 0, 3 times 1 3, 3 plus 0 3. 1 times 1 1, 3 times 3 9, 9 plus 1 10. Umeona hiyo? Alafu 1 times 2 2, 3 times 4 12, 12 plus 2 14. 2 times 4 8, 4 times 2 8, 8 plus 8 16. 2 times 0 0, 0 plus 4 ni 4. 2 times 1 2, 4 times 3 12, 12 plus 2 ni 14. 2 times 2 4, 4 times 4 16, 16 plus 4 20. Kwa hiyo matrix AB ndo hiyo hapo ya example 2. So that is example 2. Let's now see example 3. So example 3 ni matrix x1 ni hii hapa, ni 1 by 3 matrix, alafu hii ni 3 by 1 matrix. Unaona eh? They are the same. So what are we going to get? Jibu litakuwa ni 1 by 1 matrix. 1 by 1 matrix manake ni only one element eh? Manake hata hii tutahitaji, hii tutaita hii nini? Hii tutaita just a scalar value eh? Wala sio matrix sasa, ni value moja tu. So we take matrix x1. So naona jina la matrix na libold kidogo kutofautisha na element eh, kwa sababu kuna element pia inaitwa x1. So matrix x1 times matrix x2. So matrix x1 ndo hii 1 by 3, alafu matrix x2 ndo huyo hapa. So kama kawaida huwa ni row column, si ndio? So this time tuna row moja column moja, kwa hiyo imeisha hiyo. Maana jibu litakuwa tu ni row 1 times column 1. So x1 x2 itakuwa ni x1 times x2 jumlisha y1 times y2 jumlisha z1 times z2. Tayari. That's the answer of example 3. Let me say see you in the next tutorial.